الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله الملك القدير الواحد الفاطر العزيز الشاهد، حمدا تتطهر به القلوب بحسن هجرتها من أرض المعاصي والذنوب وأرض الأقدار والعيوب إلى ساحات الاتصال بحق الملك المبين علام الغيوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعين ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، صاحب ذكر الهجرة من مكة إلى مدينة، وعلى آله الطاهرين وعلى أصحاب الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في البلاد آمنا. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kujihusia mimi na kuhusia kwa takwa Allah, fa inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Tukitangulia kueleza aya, Mola Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake na akimwamrisha mtume wake hijra, kugura. Na alipogura alikuwa yuko na rafiki yake Khalifatul Ula Sayyidina Abubakar, idh yakulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tuko katika mwaka wetu wa kumalizia wa Kiislamu. Ijumaa litakalokuja itakuwa ni mwaka mpya. Hijra kama hii kiufupi ilizuka tarehe na mwezi wa mfungo sita, lakini hatuko katika maudhui haya. Kisha ndo katika kupangwa baadhi ya shura maswahaba ndio ikawekwa Muharram ndiyo kama Januari, kufahamisha kiufupi. Wafiku Jumanne 9 wa 20 tukiuona mwezi, Jumatano atakuwa ni tarehe 1 Muharram. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ndugu zangu, alipata tabu wakati alipokuwa ndani ya Maka na kila udhia, pamoja yeye na wale waliomwamini kipote kidogo, watu wachache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha afanye hijra, agure pale mahali, kwa sababu ilikuwa ishamdhiki ile ardhi. Na hapa tuonyeshwa nusra dini, ndugu zangu, yataka nusra, lazima tunusuru. Kumnusuru Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wake ni sisi kushika amri zake, kushika dini sisi pamoja na kizazi chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa rafiki yake akimwambia kwamba sasa nimeamrishwa tugure, Abubakar hakurudi nyuma, akamwambia suhba ya Rasulullah, mimi niko tayari. Na Sayyidina Abubakar ni mtu tajiri, ana mali, hakufikiria mali yake, hakufikiria watoto wake, lakini amefikiria dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maana ya hijra. Likitokea la kutokea, basi mwanzo sisi ni kutanguliza hijra, ni kutanguliza Mwenyezi Mungu na mtume wake kama alivyotuambia. Kama mfano wa Sayyidina Abubakar, hakurudi nyuma, safari ikaanza kama aya ilivyotuambia, idh huma fil ghari, wakenda wakaketi siku tatu. Ndugu zangu waliokwenda Maka wajua jua lilioko kule na joto na lile jangwa, siku tatu, na watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike, Asma, ndio walikuwa wakihudumu ndani ya pango kama ile, mmoja akimletea maji na akiletea ujasusi habari za Makureshi zinavyoendelea, na Asma akileta chakula, mpaka walipopewa amri sasa watoke. Je, sisi ya hadhira hadha aljuma, hadhihi aljuma, je, sisi tuliohudhuria juma kama hii tunao nusra kama nusra alofanya Sayyidina Abubakar kwa mtume wake? Sisi tuliokuja ndani ya juma tusali, je, tuna hakika watoto wetu waswali? Ni katika nusra. Je, una hakika wewe waingia msikitini, mke wako yuwaswali? Mke wako ana ibada? Yani hal wewe ndio ujiulize, nusra hijra yetu ni hijra gani? Ni hijra ya kugura yale tuliyoko tukabadilika, ndugu zangu, tukaingia katika mambo mengine. Yani kila mtu akae, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu kila mtu yajijua. Sisi upambauka asubuhi na hatukawa hatuna fikra ya nusra katika dini. Kila tukikaa na imani kitaka ipande katika dini, ni vipi utakuwa na nusra katika dini? Yani vipi tutajinusuru sisi? Vipi tutajinusuru sisi kizazi chetu? Ndio Bwana Mtume alipotoka lile jangwa na ile tabu, mpaka walipoingia katika pango kama ile, walipata shida sana Mtume Muhammad. Kwa hivyo sisi ndani katika kuishi, tusiishi ndani ya ulimwengu kama huu tukajipangia starehe anasa tu, mpaka ibada tukazisahau, tukawa mughafilina. Walipoingia ndani ya pango, usingizi uliwashika, ikawa ni zamu, mmoja walala kwenye paja la Mtume na mwingine, ikawa ni zamu sasa Mtume iwalala, akalala kwenye paja la Sayyidina Abubakar. Alipolala katika paja la Sayyidina Abubakar, ikawa lile pango lina tundu tundu, wakaziba kwa kile kishale walichonacho, ikabaki tundu moja, kwa sababu ndani ya pango kuna nyoka, kuna ngezi tumbo, na nyoka au ngezi tumbo wa jangwani ni wakali zaidi kuliko wa kwetu kama huu. Akawa mahali pamoja kuna tundu, basi ameiweka guu lake Sayyidina Abubakar. Mida pale pale, riwaya tuambia, akaja nyoka akamuuma kwenye kidole chake. Angalia nusra ya dini na watu namna wanavyoheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule ni nyoka, utungu, ushingo ukamwingia, hataki kupiga yowe, hataki Mtume amke, namna anavyomfanya ihtiramu, lakini utungu ni utungu, mpaka lile tozi likatoka. Tozi likitoka likamwamukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallam alayhi.
Mtume akashtuka akamwambia, malaka ya Abubakar, ma yubkika ya Abubakar, jambo gani la kuliza, mbona walia wewe? Akamwambia, mimi nimeumwa na nyoka, ludightu, nimeumwa na nyoka, na hapa tulipokaa, angalia juu katika ile tundu mwangaza, hawa jamaa makureshi wako juu. Lao mimi nitapiga yowe ya Rasulullah, mwanzo watatusikia na watatushika, na huyo alioniuma.
Ni nyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nioneshe mguu wako. Akamuonesha pale alipoumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, akamtupia mate yake, ikawa ile sumu ni yenye kumalizika pale pale. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini tunaonyeshwa mtume kama huyu, uswatun hasana, kielelezo chema kwetu sisi, hakuinukia na raha na kupamba katika ulimwengu, ingawa ni mtume na dua zake ni makubuli, lakini kila ile shida unaopitia baina mimi na wewe, mtume hatumpati hata kidogo. Akamwambia, mababaika nini ya Sayyidina, yani madhannuka biithnain Allahu thalithuhuma. Ya Abubakar, usibabaike wewe, wataona sisi tuko wawili, lakini watatu wetu ni Mungu. Siku zote intansurullaha yansurukum, tukiwa tutamnusuru kweli Mwenyezi Mungu, tutajitolea kweli katika dini, kwa ibada, kwa nini, basi Mwenyezi Mungu ni wajibu kwake atatunusuru. Kama hawa walikuwa wawili hawana hata panga. Ndio Busiri akatwambia, dhannu lhamama wa dhannu lankabuta ala khairi lbariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatullahi aghnat an mudha'afa min ad-duru'i wa an ali min al-utumi. Al-Busiri atuambia, Imamu Busiri katika Burda, waliona wao. Sayyidina Abubakar aliogopa, akamwambia usibabaike, sisi hatuko wawili, Allahu thalithuhuma, Mungu yuko na amechukua ahadi atatunusuru mimi mtume wake, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu kukunusuru baina mimi au wewe mpaka ufuate njia zake. Sio kwamba wewe huna ibada, huna taa, huna chochote, ataka nusra, haiwezekani kabisa. Ndio Busiri akasema walidhania kuna ankabuti, maanake wale pale Makureshi. Sayyidina Abubakar asema lau mmoja aliangalia kiatu chake angetuona wale wamekaa chini, ile mpango. Lakini mmoja pale pale akatamka akamwambia, hapa onekana kuna mankabuti hapa, mambo ya kitambo, haiwezekani kama kuna mtu amepita. Angalia ile nini nyumba ya ankabuti, angalia na ndiwa hawa wametaga. Lakini Busiri asema dhannu alhamama wa dhannu alankabuti, walidhania tu macho tu amepotea, lakini hakuna ndiwa mwitu aliotaga mayai wala hakuna utanu. Ni nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hakuna kitu kama kuingia katika zile ibada na kushika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahyu kulubakum, huisheni nyoyo zenu, nyoyo zetu tuzihuishe na tufikirie Mtume ndaa iliyomshika katika pango kama ile. Alishikwa na ndaa wako siku tatu katika pango, na ile kugura kwake usione alikuwa ni abatha, ni mateso. Aligura na Sayyidina Abubakar kuwata mali yake na kila kitu, na baadhi ya maswahaba mwisho walimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hijra kwa ufupi. Lakini hijra yetu ndugu zangu iliyobakia ni hijra ya kugura. Kila mtu akae afikirie, si kugura katika mji wala nchi, ni kugura katika yale mambo tuliyokuwa nayo. Ikiwa umeteta ndugu yako, gura, patana, fanya sulhu. Ukiwa usikizane na huyu, sikizana na huyu. Yani tujaribu kuondoka katika ile miondoko, ili mwaka mpya ukiingia mambo yetu yawe mapya, vitabu navyo vyenye kuandikwa viwe ni vipya. Tusiwe ni ule ule wa mwaka huu na mwakani utakaokuja katika mwaka wetu wa Kiislamu. Wallahu yaqulu wa qawlu alhaq wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala tabaraka wa ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم Kalimatullahi al-ulya wallahu azizun hakim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim wa thabbatna ala siratil mustaqim wa ajazana min hizbi wa adhabihi al-alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa liwalidina wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyyu wa safiyyu wa khalil, arsalahu bil huda wa dinil haqqi ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-athhar wa ashabi al-akhyar wa man ala minhaji sar wa alaina ma'ahum برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. يا أهل هذه الجمعة، ewe tuliokuja katika juma kama hii, yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ila akhirih. Wa qala ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu sahibi la tahzan. Ya ahla hadhihi al-jum'a, ewe tuliohudhuria juma, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walinunua au walijitolea nafsi zao, mali yao kwa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hawakujali jambo lolote. Walipofanya hijra masahaba, walipotoka Maka, watu wameata wake zao, watu wameata mali yao, watu wameata ploti ambao kwamba leo ndo tunazipigania, viwanda na vinginevyo, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Je, sisi tujiulize tuliokuja, twaweza sisi tukawata kwa sababu ya dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume? Ukawata jambo kwa sababu ya dini yako inavyokuamrisha. Maswahaba hawakujali mpaka watoto wao. Ukisoma katika vita vilivyoendelea, vita vya Badri, mtu yatoka yuko tayari amuue mtoto wake kwa sababu ya Mtume Muhammad, kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hakujali huyu mwanangu, huyu ni ini langu, wala sikusema hivi ukafahamu makosa. Naeleza ule utukufu Mwenyezi Mungu alivyojalia hawa, mpaka aya zikawataja masahaba kama hawa. Walijitolea, walinunua zile nafsi zao, wala hawakujala laumatan laim, lawama la wenye kulaumu. Lakini kwa sababu angalia Nabii Allah Ibrahim tuliomsoma katika hija, yuko tayari ampinde mtoto wake kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio katika tadhhiya. Kwa hivyo moyo namna utakavyokaa ni moyo wako. Mtume atuambia hunu moyo, idha salahat salaha jasadul kullu, ukitengea watengea mwili wote, na ukiharibika waharibika mwili wote. Moyo wako ndo dini yako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala kabila zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu yuziangalia hizi nyoyo, na hutupa mtihani hapa na pale. La tajidu qauman, Mwenyezi Mungu asema huwezi kupata watu ambao kwamba yu'minuna billahi, wamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kana abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Tukiifupisha aya, Mwenyezi Mungu asema huwezi kupata watu hawa walikuwa ni maswahaba, wako tayari kupingana na mtu, iwe ni babake, iwe ni mtoto wake, iwe ni mke wake, lakini madamu yuenda kinyume cha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yuko tayari kupigana zita zake. Je, sisi tuko tayari?
Ama tuhudhuria juma tu basi, ama dini yetu ndio hivi peke yake. Lazima uwe na ghera na katika dini yako. Yaani uko tayari wewe kumwadhibu mtu, usiangalie kulia wala usiangalie kushoto, lakini mwangalie Mwenyezi Mungu. Tusipelekwe tukawa sisi tuko katika mitaa yetu, lakini twapelekwa sana, aghlabia twapelekwa na wake zetu sana. Mke akitaka hivi, mume huandama. Tusiwe hivi, lazima tuwe na ghera, wala tusighafilike katika dini yetu. Kwa hivyo alhubbu fillah walbughdhu fillah, mpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na umtukie mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio katika hijra. Kwa hivyo maswahaba walifanya hijra na wakapata. Sasa hijra yetu sisi nini? Ni hijra ya kugura pale tulioko. Kama una ibada chache, tuzidishe ibada zetu. Kama huna sunna, fanya sunna. Ulimwengu ni huu ndugu zangu, ulimwengu umekuwa ni mfupi, maisha yamekuwa ni mafupi, maisha yamekuwa hayana raha, si kama wazee wetu. Wazee wetu kwa wakiishi hawana internet, hawana chochote, lakini walikuwa wakiishi katika ulimwengu kwa raha sana. Sisi leo tuna kila teknolojia, lakini kila mtu hapa lao ukamsimamisha ana dhiki zake za kimaisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika al-mukhtar nuril anwar wa sirril asrar wa ala khalifati min ba'di al-mukhtar wa sahibihi wa anisi fil ghar ahli al-khilafati al-mustahiqa bi tahqiqi imam al-barakati khalifati rasulillahi sayyidina Abu Bakr as-Siddiq
رضي الله عنه.
wa ala an-natiqi bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa ala an-nasi lillahi fi sirri wal i'lan man istahayta minhu al-malaikatu ar-rahman amirul mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala akhi nabi al-Mustafa wa ibn ammihi wa wali wa babi madinati ilmi imami ahli al-mashariq wal magharib amirul mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sairi ashabi nabiyika al-karim wa man tabi'a ihsan ila yawmiddin wa alayna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin.
رضي الله عنه. رضي الله عنه. رضي الله عنه.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ali kalimat al-mu'minin. Allahumma dammir a'da ad-din. Allahumma ijma' shaml al-muslimin. Allahumma lumma sha'th al-muslimin. Allahumma alif dhata bayna al-muslimin. Allahumma ijmal al-huda qulub al-muslimin. Allahumma tahhir qulubahum 'anil adran waj'alna wa iyyahum min ahli at-ta'ati wa jannibna al-isyan. Allahumma aslih ahwala jami' al-muslimin. Allahumma akshif al-balaya anhum. Allahumma adfa 'anna al-fitan wal-mihan anhum. Allahumma alhimna ar-rashad. Allahumma waffiqna lima tuhibbu. Allahumma adfa anhu al-adaya wasli al-dhawahir wal-khafaya. Allahumma aslih man fi salahi salahu al-muslimin wa dammir wa ahlik man fi halaki salahu al-muslimin. Fa inna nastaghfiruka ya rabbal alamin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
والإيمان. آمين.
عباد الله، إن الله أمر بثلاث ونهى عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الصلاة.